Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima, lakini pili, kwa dhati ya moyo wangu naomba nishukuru viongozi wetu waandamizi wa serikali kwa kuanzia na hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ndiyo mwanzilishi wa ujenzi wa mradi huu wa daraja la Wami, ambapo mradi huu ulianza ujenzi wake mwaka 2018 na ndani ya miaka mitatu ya hayati Dr. Magufuli mradi huu ulikamilika kwa asilimia 47. Kwa hiyo namshukuru sana hayati Rais Magufuli popote alipo, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Nimshukuru kwa uthubutu, kwa ujasiri na umadhubuti wa kuhakikisha kwamba daraja hili linajengwa. Lakini kama mnavyofahamu ndugu zangu, kwa sasa wananchi wanatumia daraja la zamani ambalo lilijengwa kipindi cha ukoloni toka mwaka 1959. Kwa hiyo daraja hili ni ukombozi mkubwa sana kwa Watanzania, lakini pia kwa wananchi wa ukanda huu wa kaskazini na pwani. Nichukue fursa hii pia kumshukuru sana Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ujasiri na umahiri mkubwa wa kuhakikisha miradi ambayo imeachwa na mtangulizi wake anaiendeleza na inakamilika kwa wakati. Kama nilivyosema, daraja hili hayati ametangulia aliliacha likiwa na asilimia 47. Hivi leo ninavyozungumza daraja hili ujenzi wake limefikia asilimia 96. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi huu wa Wami umejengwa kwa asilimia 49 ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba yale ambayo ameacha hayati Magufuli anaendeleza, na kwa kweli sisi Watanzania tuna faraja kubwa sana kuona kwamba fedha za mradi huu ni fedha za mapato ya ndani ya serikali wala sio fedha za wahisani. Leo ndugu zangu, daraja hili lina mita 510 ukilinganisha na daraja la zamani ambalo lina mita 88.75. Leo daraja hili linajengwa kwa bilioni 75, ambapo bilioni 67.7 ni kwa ajili ya ujenzi na bilioni 6.3 ni kwa ajili ya usimamizi. Kwa jumla ya fedha zote zilizotumika kwenye ujenzi wa daraja hili ni bilioni 75. Bilioni 75, na mpaka hivi ninavyozungumza fedha za ndani ambazo tayari ameshalipwa mkandarasi ni bilioni 51. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya kwenye mradi huu wa kimkakati wa daraja la Wami, ambapo sasa tunaenda kuokoa maisha ya Watanzania wengi ambao walikuwa wakipoteza maisha kwenye daraja la zamani kwa magari kupinduka na watu kupoteza maisha na kupoteza bidhaa zao. Leo hii daraja hili kama mnavyoona lina njia mbili, kwa hiyo magari yatakuwa yanapishana. Ndugu zangu wa Tanzania, daraja hili linaenda kuwa ukombozi wa uchumi wa kanda hii ya pwani na kaskazini. Kwa maana sasa biashara za usafirishaji, watu watakuwa wana uhuru wa kuleta magari mengi kadri inavyowezekana kwenda kaskazini na kaskazini kuleta pwani na mikoa ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi kwetu hili ni jambo la kihistoria na kimageuzi makubwa sana katika nchi yetu, na sisi vijana aliotuamini tunataka kumwahidi kwamba ulinzi na usalama utaimarishwa kwenye mradi huu. Tumesimamia daraja hili toka mwanzo mpaka hapa lilipofika. Tunataka kumwahidi kwamba usalama kwenye daraja hili utaimarishwa kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani mnafahamu hapa jirani tuna kituo cha Msata, kituo cha polisi. Jeshi la polisi liko hapa kusimamia mradi huu. Mimi nataka nitoe angalizo kwa wale wa Tanzania ambao wana tabia baada ya mradi kukamilika wanaiba vifaa kwenye mradi. Natoa angalizo kwamba sisi tuko macho na serikali iko kazini. Yoyote atakayekamatwa kuiba zana zozote ambazo zimetumika kwenye ujenzi wa mradi huu, hiyo ni kesi ya uhujumu uchumi, na mnajua uhujumu uchumi hakuna dhamana mpaka mahakama itakapotoa maamuzi. Niwaombe sana kutoa ushirikiano wananchi katika kulilinda daraja hili ili litufae sisi, lakini pia liweze kufaa vizazi vijavyo. Kwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya, nataka niwahakikishie wananchi usalama utaimarishwa masaa 24. Watu wako huru kupita na bidhaa zao, kupita na usalama utakuwepo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana na nimshukuru sana waziri mwenye dhamana, niwashukuru sana TANROADS wakiongozwa na mtendaji mkuu, niwashukuru viongozi wote ambao kwa namna moja au nyingine tumeshirikiana katika kufanikisha Ukamilishaji wa mradi huu. Sasa Wami kama Ulaya, mama umeupiga mwingi sana. 2025 mitano tena.